Mpaka khwitse khu Nyasaye nomba khumukhabe khulimulola khubirira khu Yesu Kristo. Nenjira ndala yenyene, hakuna njia ingine. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuko pamoja? Hiyo tunaipata kwa First Timotheo, Timotheo wa kwanza 2:5. Mwingine angalia Waebrania 7:25. Timotheo wa kwanza, kama uko na kalamu unaweza andika, ingine utasomea nyumbani. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Waebrania 7 mstari wa 25. Na kusia kusia tu. Aliyepata Timotheo wa kwanza. Tujue ni njia ipi tunaweza kumuona Mungu, ndio tukue na uhakika ni Yesu Kristo ama ni njia ipi. Kama ulimepata unaweza soma. Ndio.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mm. No.
Inarudia.
Rudia.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho wetu kwa Mungu ni kupitia kwa mwanao wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo sisi kumuona Mungu ama kutambua ya kwamba Mungu yupo mpaka tuje kwake kupitia kwa mwanawe wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Waebrania 7:25 aliyepata.
Tunasoma Waebrania 7:5.
Yes.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni Yesu onyene shaleo ndeta. Biblia inatuhimiza ya kwamba ama inatuendelea kutuambia kwamba yu hai. Hata baada ya kufa kwake alifufuka na angali hai. Hajakufa bado. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni yeye aliyeshinda mauti na yu hai siku zote. Tafuta Yohana 6:37. Naenda nikimalizia. John 6:37. Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 37.
Tunasoma. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Amen. Ni Yesu anayeongea hayo yote, sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Njia ingine ya tatu ni kupitia kutubu dhambi zako. Kutubu dhambi zako kwa njia ya toba. Amen. Enda kwa Matendo ya Mitume 3:19 tutapata hayo. Njia ya kipekee tena ya kumuona Mungu ama kumkaribia Mungu ni kupitia kwa kutubu dhambi ambazo tuko nazo, ambazo uko nazo. Haleluya.
Haleluya.
Khwikanira khulanga khurio muluya. Sonyala khubola uli mukamilifu ulola Nyasaye noshine tsembe noshina masai khuluranda kumulwibulo lwolwo tawe. Mpaka lazima ukambakhane na wiyeme kamwibe khulera wambakhane. Shonyala khwambakhana noshiri khwiyema kamwibe ta. Mpaka ukiri ujue kwamba unayo ndio uanze kutubu. Matendo ya Mitume 3:19. Kidogo tu msomaji. Mwingine aangalie Petro wa pili 3:9. Sasa soma hiyo.
Tunasoma. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa Kwa kuwako kwake Bwana.
Amen. Inasema tutubu, mpaka tutubu, ndiposa dhambi zetu tuweze kusamehewa. Haleluya. Tuko pamoja darasani? Nafikiri unapata kitu, usiende bure. 2 Peter 3:9 only. Petro wa pili 3:9. Nangwe kilasi ya bandu baendra intinyo.
Tunasoma waraka wa pili wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 9.
Yes.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Yes. Nyasaye shenya khu mundu wosi nomba khutsimanyira khuli nibe mukanisa muno khulikora tawe, bali Biblia inasema ya kwamba anahitaji wote tuweze kukiri na kutubu ndiposa tumuone. Haleluya.
Haleluya.
Shikomba khu mulala mukhutsi mweru alikora tawe khanati ta. Amen.
Amen.
John 1:9. John 1:9.
Tunasoma Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi, hatimaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
John 1:9. Sawa. Hiyo utasomea nyumbani. Vingine nitarukaruka kwa sababu naona watu wameanza kuchoka. Ni vingi, hatuwezi maliza saa hizi. Kukiri maana yake ni kukubali. Amen.
Amen.
Huwezi sema ya kwamba mimi mtenda dhambi, ama pastor mwenyewe hawezi kiri ndani yako ya kwamba wewe ni mtenda dhambi kabla wewe mwenyewe hujakiri. Lazima ukubali. Na kukiri kwa Mungu sio kama ile hali unayekiri ukiwa katika kotini ya ulimwengu huu. Kwa sababu kotini unaweza kiri kwa sababu hakuna anayeona ndani ya roho yako, alafu pata hata umesemewa kwa yale uliyoyatenda. Lakini kwa Mungu unakiri na anakuonyesha picha yenyewe kwa yenyewe. Ukikataa, ukianza kukataa na kuonyesha siku fulani ndio hiyo na mavazi hata uliyovaa na siku ile na tarehe, hakuna kupingana. Kwa hivyo kukiri ni kukubali, kusema ya kwamba nimetenda, nimekosa. Haleluya. Na baada ya kukiri tunapata ya kwamba kuna kutupilia mbali zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya kukiri kuna kutupilia mbali. Nokhiyema shoma obola na kanje ta nomba nikengo weru tawe. Mpaka lazima ukambakhane ukasiwe kando. Haleluya. Ndio maana ya kutupilia mbali. Mithali 28:13. Na mwingine aangalia Zaburi 37:27. Mpaka lazima urutse khurula moyo mwomo, usifiche hata jambo moja. Ukubali na useme kwamba hii na hili mimi huwa nayatenda mbele za Mwenyezi Mungu, sio mbele ya mwanadamu, hapana. Mbele za Mwenyezi Mungu. Ndiposa wanadamu atakayekuwa karibu na wewe au akusaidia tu. Haleluya. Amen. Mpaka useme yote na kusiungama pamoja. Usifiche hata jambo moja. Unaweza sema mengi lakini upate umeficha moja, upate ile moja imezuia yale mengi uliyokuwa unatubu. Haleluya.
Zaburi 37:27.
Tunasoma, jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tujiepue na uovu mpaka tuitenge iwe kando na sisi, ndiposa tukae milele na milele kama vile Mwokozi anavyotaka kwetu sisi. Amen.
Amen.
Namba 6, nikienda namalizia kwa sinafika namba 7, niko namba 6 sasa. Ni vitabu vingi, lakini kwa namba 6 ambacho tutakachokisoma ni wa Matendo ya Mitume 16:31. Lakini Warumi 10:9 utasomea nyumbani. Kama uko na kalamu unaweza andika, kuna vingine utasomea nyumbani. Warumi 10:9 utasomea nyumbani. Alafu Matendo ya Mitume 16:31 hiyo tunasoma wa sasa. Alafu Waefeso 2:8 na mstari wa 9 hiyo utasomea nyumbani. Kwa hivyo namba 6, lazima mpaka umwamini Yesu. Huwezi tubu tu kama hujui unamwamini nani atakaye kuondolea dhambi. Kwa hivyo mpaka umwamini ni Yesu Kristo atakaye niondolea hizi dhambi ama haya yote, mpaka umwamini Yesu. Kwa hivyo soma Matendo ya Mitume 16:31.
Matendo ya Mitume 16:31 inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utatoka pamoja na nyumba yako.
Amen. Kwa hivyo mpaka tumwamini Bwana Yesu na sisi tutaokolewa pamoja na malango yetu na nyumba zetu na biashara yetu na mambo mengine yote kwa maisha yetu. Mpaka lazima tumwamini Bwana Yesu. Haleluya. Ni baadhi za zile njia za kumwona Mungu, mpaka tukue na imani kwa Yesu. Haleluya. Namba 7 ambaye ni ya mwisho, mpokee Yesu moyoni mwako na maishani. Baada ya hayo yote, baada ya kutubu, baada ya kuamini, ni lazima umpokee na aingie ndani ya moyo wako kwa maisha yako yote. Biblia imesema hivyo, sio leo tu. Amen. Hivi ni vitabu viwili, tafadhali tutavisoma vyote. Ufunuo 3:20 na Yohana, narudia, Ufunuo 3:20 na Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12. Mpaka lazima tumpokee awe ndani ya roho zetu milele na milele, ndiposa tukaweze kumwona Mwenyezi Mungu. Tuseme amen. Soma Ufunuo kwanza. Ufunuo Yohana 3 mstari wa 20.
Yohana 3:20 nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Amen. Yuwapisha, Yesu ndiye anasema akhong'ondanga khongorumala akhong'ondanga anyola inuikole ama anapata kama umefunga, anapita anaenda kwa mwingine. Ni swali kwako. Amen. Inafaa anapopisha apate kama umefungua roho, amepata kama amefungua milango, kila mipaka kwa maisha yako, ndiposa aweze kuingia kwa nyumba yako, kwa maisha, kwa familia, kwa vyote vile ambavyo unavyohitaji aweze kuingilia, mpaka ufungue moyo wako aingie. Amen. Anaingia kwa moyo ndiposa aweze kutekeleza yaliyomo katika nyumba yako, mpaka aingie kwa moyo wako.
Sio kama mwanadamu atakayeingia kwa nyumba, hapana. Lakini yeye anaingia ndani ya roho ama ndani ya moyo wetu wa mwanadamu. Yohana, malizia na hiyo. Yohana 1 mstari wa 12. Asome kama tumesimama, please. Soma hiyo.
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale walioaminio jina lake.
Amen. Wote waliompokea, kama mimi, kama wewe, kama hata bado hujampokea, wakati ni wa sasa kwa ajili ya kumpokea, ndiposa akufanye kuwa mwana katika malango yake. Amen.